Haya tunayoyasherehekea miaka 25 leo, kuna watu waliohangaika nayo huko nyuma, walitoa muda wao, walitoa mali zao na walitoa moyo wao au nafsi zao. Walikuwepo wengi, lakini aliyekuwa mbele hasa ni Mama Regina Chinguku. Yuko mbele za haki. Maisha ya mwanadamu sio mali wala sio teknolojia, si utajiri, si vyeo wala sio taaluma. Maisha ya mwanadamu hapa duniani ni mchango alionao katika kuleta nafuu kwa maisha ya wengine, hasa wasiojiweza. Kwa hiyo Mama Chinguku alifanya mambo mengi duniani ili na sisi tulio hai leo jitafakari. Hatutaishi milele hapa duniani, lakini basi tutaacha nini hasa? Lakini watoto mliomaliza, wengine mmetoa machozi hapa, lakini niwaambie jambo moja. Duniani hapa Mwenyezi Mungu ametuumba wote sawa. Dini zinaweza zikatofautiana, rangi inaweza ikatofautiana, na Mwenyezi Mungu katika kutuumba tunapita mitihani mbalimbali, pamoja na misukosuko yote mliopata, Mwenyezi Mungu amewapa fursa, amewapa nafasi ya kufanikiwa huko mbeleni. Kwa hiyo basi lazima mtumie vizuri hiyo nafasi. Hapana kuendelea kulia wala kunung'unika. Mwenyezi Mungu alishatoa nafasi na wakati na bahati kwenu nyote duniani hapa. Piga moyo konde, usonge to excellent. Kishafanikiwa hapo, ndipo utakuwa na impact kwa wenzako zaidi. Kwa hiyo watoto mlio kwenda huko, wengine nimesikia mko Mbeya, wengine mko Dar es Salaam, well and good, yamepita, that's history, na huwezi kuyasaisha tena. Kama ulitupwa, ulitupwa ndio, lakini sasa hivi hujatupwa. Sasa uko na ujasiri, unaweza ukatembea kifua mbele, ukawasaidia watu na ukafanya mageuzi makubwa kama mtu mwingine yeyote, na mkaanzisha vituo vingine kama hiki, na ninyi mkatoa msaada kwa watoto walioko huko Nyasa, walioko Tunduru, mnaweza mkawasaidia.
Shauku letu kubwa sio kuongeza idadi ya watoto kwenye makao, bali kama SWACCO tamanio letu kubwa ni kutoa elimu katika jamii ili kukomesha mimba za utotoni, maambukizi ya VVU, unyanyapaa na ongezeko la umaskini na watoto wa mtaani. Hii itatusaidia kupunguza ongezeko la watoto wenye mahitaji maalum katika makao ya watoto. Hatuna bwalo la chakula, hivyo kuwalazimu watoto kutumia sehemu ya mabweni kama sehemu ya kulia chakula na kujisomea. Ili kuwajengea vijana wetu uwezo wa kujitegemea muda wao wa kuishi kituoni utakapoisha, sambamba na kuifanya SWACCO kutokuwa tegemezi wakati wote, kituo kinatekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo kama ifuatavyo. Kilimo. Msimu uliopita tulifanikiwa kulima heka 10 za mahindi na kuvuna wastani wa magunia 100 ambazo zitatumika kwa ajili ya chakula cha watoto. Shauku letu kubwa kwa baadaye ni kufanya shughuli hii ya kilimo kwa kiwango kikubwa ili kuleta manufaa makubwa kwa SWACCO kupitia bidhaa zitakazozalishwa ili kuepukana na kutegemea misaada zaidi kutoka kwa wafadhili.